Yeyote ambaye anashikilia ikulu ya Marekani wana nguvu za kutosha, ndivyo inavyoaminika. Lakini ukweli ni kuwa nguvu na madaraka ya rais wa Marekani yana mipaka yake, kwani kuna mikono mingine ya serikali ambayo ina usemi mkubwa pia. Mohamed Khelef anafafanua katika hilo.
Rais huchaguliwa kushikilia kipindi cha miaka 4 kwa mihula miwili tu. Anakuwa mkuu wa dola na pia mkuu wa serikali, akiwa na udhibiti wa serikali kuu ambayo imeajiri takribani watu milioni 4 wakiwemo wanajeshi. Rais huwajibika kutekeleza sheria zinazopitishwa na bunge au baraza la Congress, na akiwa ndiye mkuu wa diplomasia ya juu kabisa wa nchi, rais wa Marekani anaweza pia kuwapokea mabalozi wa mataifa mengine na kwa hivyo kuyatambua mataifa hayo. Kuna matawi au mikono mitatu ya serikali ambayo ni utawala wenye baraza la mawaziri chini ya rais, mahakama na bunge, na kwa pamoja matawi haya hushirikiana kufanya maamuzi, jambo ambalo kimsingi huzuia nguvu za mkono mwingine kufanya kazi zake. Kwa mfano, licha ya kwamba rais ndiye anayeweza kuwasamehe wafungwa na kuteua majaji wa mahakama ya juu, ni lazima maamuzi yake hayo yaridhiwe na baraza la Seneti. Rais huwateua pia mabalozi na mawaziri, lakini nao pia lazima waridhiwe na Seneti. Hii ni njia mojawapo ambapo chombo cha kutunga sheria kina udhibiti utawala wa serikali. Kuna kitu pia kinaitwa hotuba ya hali ya muungano, ambapo rais anatakiwa kuitoa katika kulifahamisha baraza la Congress jinsi nchi inavyokwenda. Ingawa rais hawezi kuanzisha miswada ya kisheria, anaweza kupitia hotuba hiyo kujadili mada na mikakati ambayo anataka kuona ikitekelezwa, na kwa namna hii ni njia moja ya kushinikiza Congress kufanya kazi, lakini hawezi kufanya zaidi ya hapo. Nguvu nyingine ya rais wa Marekani ni kupiga kura ya turufu dhidi ya mswada wa sheria na kurejesha Congress bila kuusaini. Lakini kura hii ya turufu inaweza kupinduliwa na theluthi tatu ya wajumbe wa baraza yote mawili ya bunge la Marekani, yaani baraza la wawakilishi na seneti. Hata hivyo, kwa mujibu wa seneti, ni kura za turufu 111 tu kati ya 1516 ndizo alizofanikiwa kuzipindua, yaani wastani wa asilimia 7 tu. Kuna nguvu nyingine ambazo tunaweza kuziita nguvu za giza kwenye miliki ya rais wa Marekani. Katiba na maamuzi ya mahakama ya juu hayaelezi kwa ufasaha kiasi gani rais ana nguvu kwenye eneo fulani. Ndio maana kuna kitu kinaitwa turufu ya mfukoni ambayo humruhusu rais kuushikilia tu mswada wa sheria bila kuusaini wala kurejesha Congress, na hivyo kuufanya usifanye kazi. Pamoja na madaraka yake, Congress haiwezi kuipindua aina hii ya turufu, nayo imeshatumiwa zaidi ya mara 1,000 na marais mbalimbali wa Marekani. Hata hivyo, kwa upande mwingine, kuna amri za kawaida za rais lakini zinazofanya kazi kama sheria. Rais anaweza kuwaamuru wafanyakazi wa serikali kutekeleza jambo fulani kwa njia fulani na au kwa malengo fulani. Amri hizo zina nguvu kisheria na hazihitaji kuidhinishwa na mwingine, lakini hiyo haimaanishi kwamba rais anaweza kufanya kila kitu anachokitaka. Mahakama inaweza kuigeuza amri hiyo au Congress inaweza kutunga sheria za kuipinga. Zaidi ya hapo, rais ajaye anaweza kuitengua tu na ikawa haifanyi tena kazi. Kuna jengine, rais wa Marekani anaweza kulikiuka bunge, mathalan kwa kuingia kwenye makubaliano ya serikali za nchi nyingine ambako kawaida huwa lazima kuidhinishwe na theluthi mbili ya wajumbe wa baraza la Seneti. Lakini anaweza badala yake kutoa makubaliano ya kiraisi ambayo hayahitaji ithibati ya bunge, na makubaliano hayo huwa sahihi ikiwa tu Congress haikuyapinga au kutunga sheria ya kuyatangaza hayafai. Kisha kuna suala la vikosi vya kijeshi. Licha ya kuwa rais wa Marekani ndiye kamanda mkuu wa majeshi yote, lakini ni bunge ndilo ambalo lina madaraka ya kutangaza vita. Rais anaweza kutuma vikosi vya kijeshi vya mapigano bila idhini ya Congress, lakini hilo lina utata. Kwa mfano, Congress iliona kwamba kujihusisha kwa Marekani kwenye vita vya Vietnam kulikuwa kumekwenda mbali mno na ikaingilia kati kwa kuweka sheria. Kwa ufupi, rais anayo madaraka fulani kwenye hili hadi pale bunge linapoyatwaa. Mwisho kabisa ni suala endapo ni nani mwenye madaraka ya juu kabisa nchini Marekani baina ya rais na vyombo vya kutunga sheria. Ikiwa rais ametumia vibaya madaraka yake au amefanya tendo la kihalifu, baraza la wawakilishi linaweza kuanza mchakato wa kumwondoa madarakani. Hii imetokea mara tatu ndani ya historia ya Marekani, lakini hakuna rais aliyetiwa.
Bila shaka msikilizaji, wa Marekani wenye asili ya Uhispania, Uholanzi au Brazil maarufu kama Walatino wamemsaidia pakubwa Donald Trump kushinda jimbo la Florida. Kwa kumuunga mkono Trump, baadhi ya wajukuu wa matajiri kutoka Cuba wanamoishi uhamishoni wanaeneza hofu kwamba Joe Biden anafanya mzaha na siasa za kisoshalisti. John Juma anasoma ripoti hiyo ya Ines Paul.
Cabrera Morris ni mwanachama mashuhuri wa jamii ya Walatino katika jimbo la Florida ambao wamemsaidia sana kumpa Donald Trump ushindi uliotarajiwa kwenye jimbo hilo muhimu.
Pia alikuwa mshirika katika timu ya kampeni ya Donald Trump katika uchaguzi wa mwaka 2016. Cabrera Morris ameishi nchini Marekani kwa zaidi ya miaka 50. Aliikimbia nchi yake ya Cuba alipokuwa na umri wa miaka 14. Amesema kuwa baba yake alilazimishwa kufanya kazi kambini nchini mwake kwa sababu hakutaka kuyakubali matakwa ya kisoshalisti mnamo mwaka 1967, miaka 8 baada ya mapinduzi yaliyoongozwa na Fidel Castro. Mali ya kampuni za kimataifa na ya Wacuba matajiri ikanyakuliwa. Uchaguzi ulipokaribia, Cabrera Morris ambaye ni mfanyabiashara na pia mshauri wa kisiasa alisema atafanya juu chini kuhakikisha Trump anasalia madarakani kwa muhula mwingine wa miaka 4 na kumzuia Joe Biden na Kamala Harris kuchukua urais na umakamu rais. Cabrera anakiri kuwa japo Biden na Harris si wa soshalisti, anaamini wa Demokrat wengi wataipeleka nchi kufuata mkondo huo. Wasiwasi wa Cabrera Morris unawahusu wa Cuba wengi waliokimbia nchi yao kuingia Marekani baada ya mapinduzi. Awali Cabrera na mama yake walikimbilia Uhispania ambako mama yake alifanikiwa kuomba nafasi ya kuishi Marekani kihalali kupitia mpango wa Green Card. Kwa hivyo anasema anaamini katika kile kijulikanacho kama ndoto ya Marekani, maana walimpa hiyo ndoto. Cabrera Morris anasisitiza kuwa yeye pamoja na mama yake waliingia Marekani kwa njia halali. Haamini kwamba watu ambao wamefurushwa makwao katika mataifa ya Amerika ya Kusini, mathalan Honduras au Guatemala, wanapaswa kuruhusiwa kuingia Marekani hata kama wanaomba uhifadhi kwa sababu ya kuhofia maisha yao au mali yao. Anaupenda msimamo mkali wa Trump kuhusu wahamiaji. Aidha, anapenda sera za Trump zinazowawezesha wajasiriamali kama yeye na mumewe kuendelea kunawiri. Hagutushwi na lugha ya Trump anayotumia mara kwa mara kuwaelezea jamii kutoka Amerika ya Kusini. Amesema ikiwa Trump anawakosoa walanguzi wa mihadarati kutoka Mexico, haimaanishi anawakosoa wa Mexico. Anataka tu kuwakomesha wahalifu. Usalama mipakani na ndani ya Marekani pia ni hoja muhimu kwa Cabrera Morris. Anamtizama Trump kuwa ndiye anayefaa kuwa rais. Anawaunga maafisa wa polisi huku akiwalaumu wapinzani wa Trump kuhusu machafuko ambayo yameshuhudiwa katika maeneo kama Portland na Oregon ambako maafisa wa usalama walitumwa kuzima maandamano dhidi ya ubaguzi wa rangi katika asasi za nchi au katika maeneo ya Kenosha na Wisconsin ambako makundi yenye silaha yalikabiliana na waandamanaji waliopinga ukatili wa polisi na mfuasi wa Trump kuwaua watu wawili mitaani. Cabrera Morris anaipenda Marekani. Amesema aliyapigania na kufanya bidii ili kuyaishi maisha anayoyaishi sasa pamoja na mama yake. Bustani yake ndogo iliyo na ndizi na maua ni kama paradiso ndogo kwake na humkumbusha Cuba.
Asante sana John Juma Sudi Mnette.